It's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, leo najua mtashangaa sana niko wapi. Niko location fulani hapa hivi na nimeona hii street iko fiti na nimefika hapa nikaona than kuwacha tu hivyo because leo there is a story that ilikuwa niwapigie na kulingana na vitu zenye nilikuwa nafanya ikanipeleka sana, but nimeamua tu because hapa nimepata hii light na ndio naenda kwa nyumba. Nataka nimalize na hii story kwanza because kuna hii light hapa. So nataka nibongelee hii story because nimeona a lot of people wanabongelelea sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Kuna a lot of reactions na pia ukipitia pale hivyo kwenye comment section there's a lot of mafans wenye wameweza kuingia pale hivyo pia kureact ya about story ya Oga Obinna and Dem wa Facebook. Nakumbuka ile time yenye Dem wa Facebook aliweza kuenda pale hivyo kwenye show ya Oga Obinna. A lot of people waliweza kufurahia sana na hata Oga Obinna after Dem wa Facebook kuenda pale hivyo there's a reaction that aliweza kufanya pale hivyo after kufanyishwa interview na pia kuulizwa some of the stuffs, kuulizwa venye aliweza kufeel after kuona Baby pale hivyo kwenye show yake. Aliweza kubonga a lot of things na pia aliweza kuappreciate sana Baby because of the love. Wajua ndio mtu achukue time yake aache job zake zote akuje pale hivyo akusupport. Hiyo inaonyesha the love that huyo mtu ako nayo kwako, because kama mtu akupendi hawezi chukua time yake like aquit kila kitu, aquit job zake akuje akusupport, because guys, unajua Baby ako na more jobs zenye pia huwa anafanya na pia the way Obinna anakuwa na more jobs. So unapata mtu amedrop job zote chini ndo at least akuje asaidie like asupport mtu wake. Yes, hakuweza kuingia pale hivyo kwenye stage because a lot of people walikuwa wanatarajia like Baby akikuja pale hivyo kwenye show lazima ataweza kupanda pale hivyo kwenye stage. But hakupanda because of the alikuwa na some reasons. Yes, hakuja pale hivyo na akaweza kupeana some of the reasons zenye ilifanya pia akaweza kutoka show mapema because kupitia the interview that Obinna alikuwa anafanyishwa pale hivyo aliweza kuulizwa kama alikuwa anajua that Baby ataweza kuenda hivyo mapema. Yeah, na Obinna kupitia the interview that alikuwa anafanyishwa kuna venye aliweza kujibu pale hivyo akisema that yeye hakuwa anatarajia hata kama Baby ashaenda because alikuwa anangojea amalize atoke pale hivyo kwenye stage, then after ashatoka kwa stage ndo wa meet na Baby, then wabonge some one or two stuffs because ni watu wenye wamekaa sana bila kuongeleshana because kila mmoja wao amekuwa busy wakiwork, because saa zingine pia tunasemanga apart from content pia kuna some other things that watu wanafanya, like kuna hiyo life ingine pia apart from content creation, na pia lazima watu watafute unga because usipotafuta unga utapata mambo zitakuramba, because once uko town, like maisha ya town na maisha ya mashamba ni different things. Like town lazima ulipie kila kitu, unalipia na lazima ufanye kazi ndo hizi vitu zote ziflow vizuri, because usipofanya kazi utapata unafungiwa nyumba, utapata kuna some of the things that hautaweza kuziafford, pengine kuzibuy ama kuzilipia. So lazima ufanye kazi ndo at least upate ka kitu kidogo uweze ku sort nayo hizo mastuffs, yeah? Na pia unapata apart from those stuffs pia uko na family pengine mahitaji ni mingi because saizi mnajua the way this girl ako, kuna a lot of people wenye wanamtegemea. Unapata the wazazi, watoto wao, there's a lot of people wenye saizi wanamwangalia. Unajua kwenye family kuna that one person mwenye Mungu akishamfungulia njia unapatanga kila mtu wana focus tu kwake. Unapata hii mtu fulani akiwa na shida kidogo yeye ndiye anapigiwa simu. So lazima pia ajitume sana ndio at least asiweze pia kufail wazazi. Na that's why unaona like this girl anajituma kila time, anajituma na same pia na Oga Obinna amekuwa akijituma sana. Tuseme tu toka Obinna na hata before apatane na Baby, both of them wamekuwa wakijituma sana, lakini after waliweza kupatana, unajua ukifanya kazi solo kuna venye ka uvivu fulani na kuanga like unaga ile psyche sana, but ukipata mtu mwenye akona same dream na wewe, anataka pia at least afike level fulani ama akona plans zingine zenye pia wewe uko nayo, mkikujaga pamoja mshare hizo ma ideas zenyu, unapataka the psyche inakuwa amazing na unapata hapo ndio at least unasema inasemanga nyota, unapata sasa nyota inaanza kuwa kubwa because mmeshikana wawili, the ideas ziko dope, and then mnaanza kubuild hiyo kitu mkiwa pamoja, unajua. And then also something that inafanyanga pia watu wanafanya kazi for a long period of time, na pia inafanya watu at least mkianza kufanya kazi pamoja watu wanaanza kupenda kazi zenyu, the vibe yenye mnaletea watu na the way pia nyi wawili mna vibe. Unajua unaweza kuwa na mtu fulani mnafanya kazi pamoja ama mnafanya content pamoja, lakini the vibe hazimatch. Unapata pengine wewe unapenda kubonga sana na mtu mwenye unafanya nao content hapendi kubonga sana, ama Akuwe mtu mwenye ako shy, but Baby and Obinna kuna venye waliweza kupatana, watu wenye wana match the vibe iko juu, and that's why mnaona like, yeah, these two people wamekuwa wakifanya kazi for that period of time na kazi zao zimekuwa zikisell sana pale hivyo kwenye mtandaoni, ya. So kupitia the interview that Obinna alikuwa anafanyishwa pale hivyo, there are some of the things that aliweza kubongelelea, yeah, because pia yeye alijua vizuri that Baby, yes, aliweza kukuja kwenye show, but angeweza kumaliza show, like angeweza kukaa tu hadi show iishe kabisa, like iishe kabisa hadi aweze kupatana na Obinna, because pia Obinna alikuwa pale hivyo anashughulikia mafans na pia angeweza kutoka pale hivyo kwenye show before show iishe, like atoke tu kwenye stage before show iishe, and that's why aliweza kuchill kwanza, akaweza kungojea show ikaisha kabisa, vitu zikacool, ndo akaweza kuja pale hivyo up pale hivyo nje at least afanyishwe interview. Na after pale mliona tu venye aliweza tu kuja pale hivyo before aanze kufanyishwa interview, the first thing that aliweza kuuliza pale hivyo, "Baby ako wapi?" Yeah. So there are this thing that guys nataka niwaambie, because a lot of people wamekuwa wakiona like hapa ni kama mambo haiendi hivi. Wajua there's something that mnafaa ku notice, like mliona the outfit that Obinna aliweza kudunga, the outfit ya Baby pale hivyo, the interview, the things that Baby alikuwa anabonga kwenye interview na the things that pia Oga Obinna alikuwa anabonga kwenye interview, ilikuwa inaonyesha that these two people before wakuje kwenye show, like walikuwa pamoja, hata kama sio kwenye nyumba, pengine waliweza hata kumeet pale hivyo any place tu, lazima waliweza kumeet kwanza, wakaweza kupanga, because kila kitu yenye inaenda poa lazima iarrangiwe, yeah? Kila kitu yenye inaendaga poa lazima iarrangiwe. Kitu tu yenye inafanywa tu once haikuangi fiti, yeah, but ndo muone Obinna aliweza kudunga ile outfit na pia Baby akaweza kudunga ile outfit. These two people waliweza kumeet before kila kitu, na hata iliweza kupangwa hata before siku ya show ifike. Like walianza kupanga tu venye walianza kusema mambo ya show, hapo ndio walianza kupanga kila kitu na ikaweza kufanyika. So guys, nataka mjue that Obinna and Baby, yes, hawafanyi vitu kwenye mtandaoni. Yes, hawapost vitu venye walikuwa na post before. Yeah, mambo ni mingi kwenye mtandaoni. Leo unapata like sijui ex Obinna mgani, unapata mtu anabonga aje about Baby, sijui Baby amefanya nini, but mambo za mtandaoni tunasemanga that tunaweka kando kidogo, tuangalie the thing that iliweza kutuleta, tuanze kusupport these two people, like the way tulikuwa tuna support Obinna and Baby wakifanya the weekly show, hivyo ndo tunafaa kuendelea. Like hizi vitu zingine za mtandaoni zote, hizi mavipindi zote tunafaa tuziweke kando, because hizo stuff ndo huwa zinafanyanga like unaanza kuchukia mtu, unaona like mtu ni adui wa mwingine, like unapata stories zinakuwa mingi hadi unaanza kuchukia mtu tu bure, na huyo mtu hana maneno, like anafanya tu stuff zake, hana maneno yote, yeah. So kulingana na the statement that Obinna aliweza kupeana pale hivyo kwenye interview na pia the statement yenye Baby aliweza kupeana, ilikuwa inaonyesha vizuri that yes, Baby hakungojea show ishe, lakini these two people walijua kila kitu venye itaenda, because Baby angengojea show ishe na saa hizo unapata kuna busy fulani pengine imemngojea. Kitu ya maana yenye aliweza kufanya ni hiyo kukuja kwenye show ya mtu wake, na ilikuwa amazing sana na ilibamba sana, yeah. So ni hivyo tu guys, up to there. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.